Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba sisi wanawake pia ni wasemaji wazuri. Kwa ubalozi huo naomba asipewe mimi, lakini wapo wenye nafasi na wenye shughuli ambazo zinawafaa katika kuifanya kazi hii. Kwa naomba niungane kwamba idadi yetu nayo iongezeke katika kulipazia sauti swala hili. Sikujua ingekuwa kwa kiasi hiki. Leo napata faraja kuona kwamba kazi ile niliyoifanya wakati ule leo imekuwa kiasi hiki tunachokizungumza leo. Nawapongeza sana wote wanaofanya kazi hii, na inshallah Mungu awalipe malipo mema na wape nguvu zaidi ili waweze kuendelea kuifanya kazi hii kwa jitihada kubwa zaidi.
Atakuletea jina baadaye. Si unataka jina?
Kwa miaka mingi tulikuwa tunasomeshwa Qurani na wazee wetu, lakini bila ya kuzingatia kanuni sahihi za usomaji, na tukitosheka tuna kuisoma. Na wakati mwingine mtakumbuka sisi tuliosoma madrasa zile za kukaa chini, tulikuwa tunasoma Qurani kwa kuimba, tunaimba tu, tunaimba tu mpaka unaimaliza sura, lakini unaimba mpaka sura inamalizika. Na hiyo ndio umeihifadhi, unakaa lakini kwa njia ya kuimba, bila kujua usomaji mzuri wa kufata zile kanuni za usomaji Qurani, lakini pia bila kujua maana yake. Leo hapa nimesikia furaha na fahari kubwa kumuona mwanangu Injinia Abubakar Aziz ambaye amebobea katika Qurani, ameweza kuchukua somo lake akalinasibisha na sayansi ya dunia, halafu akatuambia kwamba Qurani ilishasema haya siku nyingi nyuma. Sasa tungekuwa tumesomeshwa haya toka kule, kwa mambo mengi leo watoto wa Kiislamu tungekuwa tunayajua kwa upeo mkubwa, lakini kule nyuma tuliimba, tulisoma bila kujua undani wa Qurani inasema nini.
Kwanza kwanza GSM.
Sasa niwapongeze tu wanaofanya kazi hii na kuzalisha watoto kama Injinia Abubakar na wenziwe. Hongereni sana. Leo hii katika mashindano mbalimbali ya Qurani, kwani vijana wetu wengi wamefanikiwa kuchukua nafasi za juu katika mashindano hayo. Yote hiyo imetokana na juhudi hizi kubwa zinazoasisiwa na kuwekewa misingi imara na Sheikh Othman Kaporo, lakini na wasaidizi wake. Na hatimaye leo tumekuwa tukishuhudia Tanzania ikiingia kwenye mashindano makubwa makubwa, wakati mwingine tukifaulu, wakati mwingine tukikaribia ufaulu wa juu, lakini yote ni jitihada, na inshallah Mungu atatujalia tuwe tunakwenda na tunachukua ufaulu wa juu kabisa. Cha kuvutia zaidi ni kauli mbiu kama nilivyosema, au kauli mbiu maarufu ya mkutano huu au ya shughuli hii inayosema Qur'an ustawi wa jamii. Hii ni kauli mbiu muhimu na nzuri mlioichagua katika tunzo zenu za mwaka huu, zikihamasisha suala zima la amani, hususan katika kipindi hiki ambacho kuna majaribio ya kuharibu mafundisho mazuri ya dini. Ninapoona hatua za ziada zinazofanywa na nyinyi ndugu zangu zinaleta maendeleo yanayoonekana, na hili linathibitishwa na pale mlipoweza kuiendeleza jamii kielimu, kiafya na katika sekta nyingine, na mkaweza kuijengea ustawi kwa kufuata misingi ya Qur'an. Natumai au natumia fursa hii kuwaomba sisi wachache ambao tuko hapa, na kama alivyoomba Sheikh Kaporo na mwingine aliyezungumza hapa, kwamba tuwaombe tuunge mkono kwa jitihada kubwa jitihada hizi au kazi hii inayofanywa vizuri kabisa. Nawaomba tumuunge mkono Sheikh Kaporo na wenziwe na kusaidiana nao katika kazi hii kubwa yenye manufaa sana kwa vijana wetu. Vijana wetu wanapoongoka na kuwa katika mstari sahihi wa maadili mema, Hata sisi tutanufaika na wema wao, kwani wataalamu hawa wa fani tofauti wanaotengenezwa na kiwanda hiki cha Qur'ani watakuwa ni wataalamu waadilifu wanaomwogopa Mola wao na wala hawatahitaji usimamizi mkubwa wala uangalizi wa karibu zaidi katika kuyatekeleza majukumu yao, kwani watakuwa ni waongofu na waadilifu na wanajua wajibu wao katika kazi zao. Kukosa maadili, basi sisi sote tutakuwa wahanga wa maovu yatakayotokana na kukosa kwao maadili. Mfano mdogo tunaona mitaani kwetu, tunapokuwa na vijana waliokosa maadili, usumbufu unaotokea kwenye mitaa ile, kelele, vurugu, wizi na mambo kama hayo. Huo ni ukosefu wa maadili ambao wote unatuathiri kama jamii. Hivyo basi, niwaombe tena tushirikiane pamoja na wenzetu hao waliojitoa kwa hali na mali kulitengeneza jambo hili, kuwaunga mkono na kuwapa moyo kwa hali na mali, ili iwasaidie na wazidi kuweka jitihada katika kuelea vijana wetu kwa malezi haya yaliyo bora. Ndugu zangu, tuzo hizi za kimataifa za Qur'ani ni fursa nyingine ambayo bado hatujaitumia vizuri. Tunajua kwamba wakati wa mashindano haya, pamoja na kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunakuwa na wageni wengi wanaokuja nchini kwetu. Wageni hawa tungewatumia vyema kwa kuwapangia shughuli za kitalii, kwa kuwapangia kwenda kuona maeneo yetu, lakini kwa njia zetu za Kiislamu ambazo hazikiuki maadili. Wageni hawa tungewatumia vizuri, wangekwenda kuitangaza zaidi nchi yetu, mbali ya kwamba Tanzania ni mahodari katika kuhifadhi Qur'ani na kusoma Qur'ani, lakini wangekwenda kuyasema mengine zaidi ambayo yangeleta tija zaidi kwa taifa letu. Kwa hilo ni pendekezo langu kwenu kwamba watakapokuja wageni wetu, basi kwa njia zile zile zetu tunaweza tukawapangia katika mikoa mbalimbali, wakapokewa, wakatembezwa na wakaona nchi yetu ilivyo. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mwisho kabisa najisikia furaha sana kuwa ni sehemu ya uzinduzi huu, na namshukuru kwa dhati Sheikh Othman Kaporo kwa kunipa heshima hii leo. Alinipa heshima hii mwaka 2006, lakini kama nilivyosema, wala sikujua nafanya jambo gani wakati ule. Lakini leo hii nimeona kwamba wakati ule nilichokifanya na kwamba jitihada zilizoendelea leo zimezaa matunda haya ambayo tumeona hapa ya kina Abubakar Azizi na wenzao ambao hawakuweza kupanda hapa, lakini wapo wanaitumikia jamii ya Watanzania. Nipongeze tena kwa kazi nzuri ambayo inafanywa, na nakuombeeni kwa Mola akupeni nguvu, akupeni kila laheri na akubali amali zenu au zetu njema, na atupe malipo tunayostahiki kwa haya mazuri tunayoyafanya. Lakini ndugu zangu, pia kama nilivyosema, ambao walichaguliwa kwenda kupaza sauti kwa shughuli hii, na wenyewe pia niwaombee kwa Mungu awape nguvu na uwezo waweze kuifanya kazi hii vizuri zaidi. Lakini pia niwaombee vijana wetu ambao tunawatengeneza. Mwenyezi Mungu awanusuru vijana wetu na watoto wetu na maovu ya dunia, awahifadhi na wajalie fahamu katika masomo yao yote ya dini na ya mazingira. Lakini pia nimepata jengine hapa, masomo ya maarifa pia. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na watoto waongofu na waadilifu. Waheshimiwa mashehe, maulama, mabibi na mabwana, mwisho kabisa niseme nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na sasa nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa tuzo hizi za kuhifadhi Qur'ani kwa mwaka huu wa 2020, na asanteni kwa kunisikiliza.
Atapiga mwenyewe hiyo picha. Atapiga mwenyewe hiyo picha. Wanafungwa kitambaa.
Takbir.
Sijui kama inaonekana, lakini ni bonge la nyumba.
Zawadi ya mshindi wa kwanza kitaifa katika mwaka huu wa 2020 ni nyumba. Takbir. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia nikuombe tena. Naam, mama anasema insha Allah, na ni mama mwenye baraka kubwa sana. Ni makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu. Tunaamini insha Allah hii ina maana kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa nikuombe tena uwazawadie watoto wako vijana waliohitimu kuhifadhi Qur'ani tukufu, lakini sambamba na kumaliza huku kuhifadhi Qur'ani wakapata leseni ya kimataifa ya kusoma Qur'ani kwa usahihi na kuifundisha. Mustafa Ali asogee. Aisha Juma, ya Aisha binti Juma, Qur'ani inayotembea. Lakini pia mheshimiwa huyu amehitimu kidato cha sita kwa division 1, kuashiria maneno ya Sheikh Kaporo kwamba pamoja na hayo mengine aliyofanya amehitimu vizuri sana katika masomo yake ya kidato cha sita. Abdullah Salim Suleiman, Suleiman Alawi Ahmad, Muhammad Isa Gingi,
Pita tu hivyo hapa na kamera.
huyu alikuwa ni mkazi wa Arusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa.